Hapa kweli walitupiga. Sasa jiwe kama hili ndugu yangu, hebu tuambizane. Hapa wahenga wanasema asiye na mwana Hebu tusaidie wewe.
aeleke jiwe. Hilo jiwe unalipelekaje?
Jiwe hili ulibebe mgongoni, unalibebaje?
Unalibebaje?
Kwa nini hawa wahenga wasiseme kwamba asiye na mwana akate tawi kama la mtende abebe mgongoni?
Ingekuwa au hata kajiwe kadogodogo.
Au angesema kajiwe
kadogodogo. Sasa hawajasema aina ya jiwe,
yaani wamesema tu abebe jiwe mgongoni.
Mgongoni. Walitupiga bwana.
Hapo ndo nasikia tulikuwa naye ala leo hayupo ametuacha, si ndio hiyo?
Hawa wanasema tutaonana, tutaonana, tutaonana. Kuna wimbo fulani nimesahau kidogo.
Na Elia tutamuona, si ndio hiyo?
Hiyo hiyo.
Na Yakobo tutamuona tukifika.
Kisa wahenga, kisa wahenga.
Wahenga tueleke jiwe kama hili sasa,
wanasema tubebe jiwe, kama hili sasa. Afu nyi wahenga nyinyi, unajua mwachage ujinga wenu.
Wahenga walitupiga, sio asiye na
Wahenga walitupiga. Eti asiye mwana aeleke jiwe. Hata siongei tena bwana, kama vipi tuondoke.
Alafu msemo huu walikuwa wanausema kwa wakati gani na kipindi gani?
Alafu zamani watu walikuwa wanazaliana sana, kwa nini walisema?
Alafu wakati watu wanazaa, yaani watu wanazaa, watoto wanapatikana, lakini wanasema asiye na mwana
aeleke jiwe. Wakati zamani hiyo hiyo mtoto wa jirani yako ni wa kwangu.
Alafu na kila mtoto alikuwa na mheshimu mkubwa kama baba na mama.
Kwa nini wasingesema asiye na mwana abebe mtoto wa jirani yake aweke mgongoni?
Afadhali ingekuwa hiyo kwamba asiye na mwana azime mtoto. Umeona huo msemo, asiye na mwana
azime mtoto. Sasa wao wakasema asiye na mwana aeleke jiwe,
yaani achukue jiwe abebe mgongoni. Wahenga
Wahenzetu bwana, wajinga sana hao.
Wametupiga Tatizo la wewe sasa.
sana. Wewe huku. Wewe twende bwana.
你别笑。